Marhaba, karibu kwenye taarifa za KTN leo. Moja kwa moja basi tunafululiza moja kwa moja katika kaunti ya Isiolo na Kisumu, ambapo wakazi wa vijiji vitano katika kaunti ya Isiolo walalamika kuvamiwa na kunguni. Lalama zao zimefikia serikali ya kaunti ambayo wameingilia kati na hivyo basi kuendesha shughuli za kukabiliana na kero la mdudu huyo. Lalama sawia na hizo zimesikika katika kaunti ya Kisumu.
Iwapo umewahi kushuhudia kero la kunguni, basi kilio cha wakazi wa vijiji vitano Isiolo unakielewa vyema. Wakazi wa vijiji hivyo vya Chechelesi, Tuluroba, Bulapesa, Kambi Garba na Olabule wamekosa usingizi kwa muda mrefu. Kisa na maana kushambuliwa na kunguni. Kando na kuwakosesha usingizi wakazi, sasa yadaiwa kunguni wamechangia katika kuzorota kwa afya ya wakazi, hasa watoto.
Mimi napatia chakula, napatia kila kitu, watoto waonekane kwa milia. Baka nimepeleka hospitali, nimechoka nao mpaka sasa nimewacha. Mwingine usiku anahara anatapika. Mimi naogesha maji moto, nafanya kila kitu, nimeshindikana. Kumbe ni kitu tumaliza damu kunguni.
Wakazi wanakanusha madai kuwa uchafu unachangia pakubwa kwa kuzaana kwa kunguni katika eneo hilo.
Kunguni hii amesidi, kunguni hii mbeleni haiko karibu mwaka mmoja na asia sisi. Hiyo kunguni amesumbua sisi. Hii kitu ni si uchafu peke. Hii kitu ni kitu amri ya Mungu maka hii na magwa na magika.
Ili kukabiliana na wadudu hawa, familia mbalimbali zimelazimika kuteketeza bidhaa zilizoathirika kwa kunguni, lakini inaarifiwa kuwa mpango huo umeshindwa kuwamaliza wadudu hao. Serikali ya kaunti imelazimika kuingilia kati kuwasaidia wakazi walioathirika. Wakazi wote walitolewa wito kujitokeza bila kusikia fedheha ili waweze kusaidiwa kuwaua wadudu kwa kuwafukiza. Familia 1000 zimelengwa kupewa huduma hiyo, familia 400 zikitengewa kunufaika juma hili. Hali sawia inashuhudiwa katika kijiji cha Kochieng, kaunti ya Kisumu. Wenyeji wamekosa usingizi kwa siku nyingi, kinyume na ilivyo katika kaunti ya Isiolo ambapo serikali ya kaunti imesikia kilio chao. Wakazi wa Kisumu wanailaumu serikali ya kaunti kwa kutojitokeza na kuwapa huduma ya kuwafukiza wadudu hao. Wanadai kuwa serikali inachukua muda mrefu sana kufukiza, ilhali wadudu hawa sasa wanashambulia mifugo vile vile.
If it is the bedbug, we have not seen kind of them. So we are suffering. We are fearing such a case because this is the first time to see such a case since I was born.
Yadaiwa baadhi ya wakazi wanapania kuyahama makazi yao kwa sababu ya wadudu hao.
Naam, tukiachana na taarifa hiyo ni kwamba maafisa wa polisi wameanzisha uchunguzi kuhusu madai ya mwanafunzi mmoja wa shule ya upili ya kitaifa ya Maseno kwamba alilawitiwa akiwa shuleni mwao na watu asiowajua usiku wa manane akiwa amelala. Kufuatia tukio hilo, mwanafunzi huyo amelazimika kuondoka katika shule hiyo licha ya kwamba masomo yake yalikuwa yamefadhiliwa na serikali ya kaunti ya Kwale. Je, ni madai ya ukweli au ni ya kusingiziwa tu? John Juma na maelezo zaidi.
Mwanafunzi ninayempa jina bandia la Siamini alikuwa katika kidato cha kwanza shule ya upili ya kitaifa Maseno, lakini usiku wa tarehe 28 mwezi Mei mwaka huu anadai mambo yalimwendea kombo pale watu watatu waliingia chumbani alikolala bwenini na kumlawiti kwa lazima.
Walikuwa wamevaa tu long sleeve shirts ambao au huwa ni form 3 ama form 4 ndio wanavaa long sleeve shirts.
Labda watu watauliza itakuwaje ufanyiwe kitendo hiki na labda bweni zima lisisikie.
Aliyekuwa chini yangu alikuwa hayuko na kulikuwa na several people pia walikuwa huko shuleni. Walimu nilipoelezea alisema watanibadilishia dormitory, teka askari wa kuzunguka kwa dormitory. Mbona mimi nilikuwa naona hiyo hata haikutosha.
Mamaye mzazi naye asema alifika shuleni na kujadili madai hayo na baadhi ya walimu.
Si walimu walijaribu na wakamrai, wakakaa naye, wakazungumza naye, lakini he had grown fear out of it. Unajua hilo ni tendo kubwa.
Madai hayo yakisalia kumtatiza akili na kumwingiza woga, wazazi na walimu waliafikiana kumwondoa shuleni humo. Wazazi wakampeleka hospitalini kando na kuandikisha taarifa katika kituo cha polisi.
Kuzembea zembea kwa shule yenyewe. Otherwise kama walikuwa serious, mambo kama hayo yasingetokea.
Tunasikia uchungu. Tungelitaka tujue yule aliyefanya hivyo, jambo la kwanza. Yachukuliwe hatua ambayo inawezekana, sheria ambayo inaweza kumjua kwamba ni tendo ambalo si la sawa.
Rekodi ya hospitali imependekeza mwanafunzi Siamini afanyiwe chunguzi za kiafya ikiwemo kuambukizwa maradhi ya zinaa na atafutiwe mshauri nasaha wakati ambapo vyombo vya usalama vikiendeleza uchunguzi. Juhudi zetu kupata kauli ya mwalimu mkuu wa shule ya Maseno kuhusu madai haya hata kwa njia ya simu ziliambulia patupu pale alipokata simu punde alipoulizwa swali hilo.
Just say what you want me to do.
Yeah, there's a story we were seeking clarification from you on one student who was there, but the parent withdrew him from school.
Yeah. Yeah.
He had some allegations of some defilement which happened to him while in school. Kwa sasa Siamini ambaye masomo yake yanafadhiliwa na serikali ya kaunti ya Kwale kufuatia matokeo yake mema ya KCPE mwaka jana anatafutiwa shule nyingine.
Mwanangu ameharibiwa future yake.
Ni miezi miwili tu tangu tume ya huduma za walimu TSC kuwafuta kazi zaidi ya walimu 200 kwa tuhuma za kushiriki au kushindwa kukomesha visa vya dhuluma za mapenzi kwa wanafunzi, hatua inayoungwa mkono na mwenyekiti wa muungano wa walimu wakuu John Awiti.
And we are not protecting anybody in that nature because we are the custodian of children at school. We are the parent at the school level.
Ni madai ambayo ikiwa ni ya kweli basi yanadhihirisha jinamizi ambalo linalemaza masomo ya wanafunzi na hata maisha yao ya mustakabali, na hivyo kutoa wito kwa wadau husika kuwahi udongo ungali maji. John Juma, KTN, kaunti ya Kwale.
Kwingineko ni kwamba viwango vya mafunzo humu nchini Kenya vimedorora kutokana na matatizo mbalimbali yanayowakabili sekta ya elimu humu nchini. Kulingana na matokeo ya ripoti ya utafiti ya shirika la Uwezo Kenya linaloshughulikia masuala ya elimu na wanafunzi kwa ujumla, imesema kwamba wanafunzi wengi bado wanakumbwa na tatizo la kutojua vyema kusoma na hata kuhesabu. Hata hivyo, kaunti ya Nyeri inaongoza ikiwa na idadi nzuri ya mwalimu mmoja kwa mwanafunzi, huku kaunti ya Mandera ikishikilia mkia kutokana na sababu kadhaa ikiwemo hali ya usalama katika kaunti hiyo.
Ni ripoti ya utafiti iliyofanywa katika wilaya 156 nchini na kuhusisha shule kadhaa za msingi ili kutaka kujua iwapo wanafunzi katika shule za umma wanasoma kulingana na viwango vilivyoko. Ripoti hiyo haikuwa na tofauti kubwa na ile ya mwaka jana, kwani matatizo yanayoizonga sekta ya elimu nchini bado yapo na ni yale yale. Kulingana na ripoti ya matokeo yao, wanafunzi 7 kati ya 10 wanaojiunga na darasa la 3 shule ya msingi hawana ufahamu wa mafunzo ya darasa la pili, huku mwanafunzi mmoja kati ya 10 wa darasa la 8 akishindwa kubaini mafunzo ya darasa la pili. Utafiti huo pia umeonyesha kuwa idadi ya wanafunzi na walimu imeongezeka darasani mwaka 2014 kukiwa na asilimia 91 ya wanafunzi na asilimia 85 ya walimu, ingawa ni wanafunzi wengi wa kike waliojiunga na kuhudhuria madarasa.
Tofauti kati ya kanda, kati ya sehemu tofauti za Kenya ya matokeo ya uelewa ya uwezo wa watoto kusoma na kuandika na kuhesabu unazidi kupanuka.
Huenda ikawa mambo mengi hayaendi sawa sababu yale maelekezo ambayo serikali imetoa kuhusu elimu ya msingi hayafuatwi.
Pia idadi kuu ya wanafunzi wanapatikana katika shule za maeneo kame na nusu kame mwa nchi, lakini wanafunzi wa kati ya miaka 6 na 13 ya kiume wanaacha masomo katika maeneo hayo. Utafiti huo pia umepata kuonyesha ongezeko la wanafunzi wa kati ya miaka 3 na 5 wanaojiunga na shule za chekechea ikiwa asilimia 64, huku asilimia 21 wanafunzi hao hawajawahi kuhudhuria shule za chekechea.
Hili tatizo ni kubwa na linaendelea kubwa kubwa zaidi, kwamba taifa ambalo Haliwaelimishi watoto wake ili waweze kuwa na stadi za msingi za kusoma na kuhesabu, ni taifa ambalo lina matatizo huku mbele ya safari. Kwa hiyo tunaendelea kila mwaka kupima, je, hili tatizo linashughulikiwa, linafanyiwa kazi?
Huku ripoti hiyo ikipokezwa serikali, mshauri wa rais kuhusu masuala ya elimu Daktari Kilemi Mwiria ameyataka mashirika kukaa chini na kujadili matatizo badala ya kuzindua ripoti hizo bila kutoa njia ya utatuzi.
In terms of doing research and pointing out to some of the challenges that confront our education sector, but also, with coming up with solutions.
Kwa mara nyingine tena, kaunti ya Nyeri imeorodheshwa kuwa kaunti iliyo na viwango vilivyo bora vya elimu kote nchini, huku kaunti ya Mandera ikiendelea kushika mkia. Ali Manzu, KTN Leo, kaunti ya Nairobi.
Kwingineko ni kwamba mtu mmoja mwenye umri wa makamu amefariki dunia baada ya kubugia pombe kupita kiasi. Kulingana na familia ya jamaa huyo kwa jina Stephen Kinyua, marehemu alikuwa na mazoea ya kunywa pombe kupita kiasi na hapo jana alisemekana kunywa ama kulewa chakari katika baa moja huko Makuyu kabla mwili wake kupatikana ukiwa umetupwa karibu na jaa nyumbani mwao.
Ni nyuso za huzuni baada ya kumpoteza mpendwa wao katika kisa cha unywaji pombe kupita kiasi katika eneo la Makuyu, kaunti ya Murang'a. Kulingana na mama mzazi marehemu kwa jina Stephen Kinyua mwenye umri wa miaka 37, alikuwa maarufu kwa kubugia pombe, na licha ya familia yake kujaribu kila iwezalo kumsaidia, mwenda zake aliendelea kulewa chakari kila siku.
Saa 3 baada ya kunywa chai ya asubuhi, akachukua baiskeli yake akaenda shughuli zake, hakukuja kula lunch. Jioni nikamkosa, nikampigia simu mara 5, ikaniambia ilikuwa inalia lakini hachukui.
He was 22, 25. Kinyua managed his own businesses and he was doing very well. Eventually he started drinking and now he's gone.
Kulingana na Esther Gathoni, suala la unywaji pombe hapa Murang'a na maeneo ya kati limekolea na sasa ni wajibu wa kila mkazi kuchukua hatua ya kukemea tatizo hilo kabla mauti zaidi hayajawafika.
And traditionally my brother always, when he drinks, he drinks and he will collapse until he's sober. That's when he will recollect himself.
Inadaiwa kuwa kabla ya mwili wa marehemu kupatikana karibu na nyumbani kwao, alikuwa katika baa moja akibugia pombe. Baadaye familia yake ilipokea habari za kifo chake.
Pahali tumefika sasa kimeumana. Kimeumana vibaya sana. So we must come up with a community solution.
Si mara ya kwanza kwa visa hivi kuripotiwa, huku wengi wakijiuliza maswali kuhusu iwapo wanaopenda kileo wamepata funzo kutokana na matukio ya hapo awali. Mashirima Kapombe, KTN.
Naam, kwingineko, katibu mkuu wa muungano wa COTU Francis Atwoli amewakosoa wale wote wanaowapunja wa Kenya hasa kwa kuongeza kiholela bei ya mafuta bila kuwepo na mpangilio maalum. Atwoli aliwataja watu wa aina hiyo kama waliotawaliwa na ubinafsi kwa kutaka kujilimbikizia mali huku wa Kenya ama madhara ongezeko la bei ya mafuta yakimfikia mwananchi wa kawaida. Kwa sasa basi ameitaka serikali kuwadhibiti wafanyabiashara wa aina hii kwa kigezo kwamba wanawakandamiza Wakenya.
We have said here time and again that issue of cartels in oil industry is hurting Kenya's economy. We have said this, and this will put a lot of people on the streets. This issue of cartels saying now we want to make money, you see, people are using a bad language. We want to make money. Money are not made. Are only thieves who make money. People work for money. But when you hear somebody telling you, I want to make money, how do you make money if you are not going to steal? If I can make money. This is a new language acquired by thieves. I want to make money. When they want to make money, they increase prices on essential commodities like petrol. When petrol goes up, petrol products goes up, including transport. And who meets this problem? Our workers. So we are saying the government must open its eye wide open.
This issue of 3 months increasing, after 2 months you come back to cheat the members of public, oh, we have reduced prices on diesel, on this by 1 shilling, 2 shillings, 3 shillings. And then you say, let us make money.
Na basi kwa sasa mtazamaji, nachukua mapumziko mafupi. Nitakaporudi basi nitakuwa na taarifa nyinginezo, lakini hii leo kwenye kamusi ya leo tunaangazia msamiati wa Ramadhani. Je, Ramadhani ni nini? Tupate kamusi ya leo. Kwenye kamusi ya leo tunaangazia neno Ramadhani. Ramadhani ni mwezi wa 9 wa kalenda ya Kiislamu ambao Waislamu hufunga kula na hata kunywa. Mfano katika sentensi, Waislamu wanatarajia kuona mwezi mwandamo kabla ya kuanza kufunga mwezi wa Ramadhani. Karibu tena. Waislamu kote ulimwenguni wanajiandaa kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ramadhan ni mwezi wa 9 katika kalenda ya Kiislamu, huku wengi wakiitakidi kwamba ndio mwezi ambao Quran tukufu iliteremshwa. Hussein Mohamed anaangazia umuhimu na wa kuielewa na kuelewa mwezi huu mtukufu wa Ramadhan.
Mwezi wa Ramadhani unawadia, ni mwezi ambao aghlabu utapata vyakula pamoja na matayarisho kabambe ya kukaribisha mwezi huu mtukufu. Lakini je, umuhimu wa mwezi huu ni upi? Na je, Ramadhan ni nini?
Imekuwa Ramadhani ndio mashopping ya kula kwa wingi, kama ambayo kutakuja na gharka, watu wanajaza kwenye masto vyakula na kuwa bajeti ya Ramadhani na kuwa mzito zaidi. Hakika hii ni makosa na ni israfu na mambo ambayo Mwenyezi Mungu hayapendi.
Ni mwezi ambao Waislamu wametakiwa kujipinda kula na hata kunywa kuanzia alfajiri hadi magharibi pale jua linapotua, na pia kuwasaidia wasiojiweza. Hata hivyo, wasomi wa Kiislamu wamepingana na wale wasiofuata mambo yanayofungamana na Ramadhan.
Watu wasifuturu na meza imejaa na jirani ana njaa. Hiyo ndio shida. That is very serious, kwa sababu makusudio ya Ramadhani ni kumpa yule ambaye hajabahatika, yule ambaye hana. Hata ukapata sahani moja inatosha, lakini kula na sahani 10 ni mbaya sana.
Ndani ya mwezi huu waumini hukithirisha ibada kwa lengo la kutaka msamaha kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwani ndani ya mwezi huu Waislamu waitakidi kuwa kuna makumi matatu muhimu ikiwemo kumi la rahma, kumi la maghfira au msamaha na kumi la kuachwa huru na moto. Kwa Waislamu wote tunawatakia Ramadhan Karim. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Mwelekezi wangu badala ya taarifa ya Kiswahili amewekelea Kiingereza. Tania radhi kwa hilo, lakini hata hivyo muda hauniruhusu kufikia hapo. Basi ndipo nimetamatisha taarifa za KTN leo kwa hivi sasa. Mie ni Ahmed Darwesh nikisema shukran sana kwa muda wako. Uwe na usiku mtulivu.